Vipi kwanza?
Poa.
Hongera kwanza kwa ofisi kubwa ambayo leo tumekuja hapa, umetualika, tumekuja kuifungua na nini.
Asante.
Kwanza kabla hujazungumzia ofisi, makeup najua pengine ilikuwa ni passion yako, utakuja kuni correct kama siko sawa, na umeamua kufanya series katika userious huu mkubwa, ama tu ilikuwa ni dream nyingine ukaamua tu kuja kubadilisha ukaja kutoka kwenye makeup?
Makeup napenda, hujakosea. Pia nimeamua kuifanya kwenye userious mkubwa.
Ilikuchukua muda gani kudesign ofisi kama hii? Kwa sababu nakumbuka siku ile nimekuja hapa ilikuwa ndo kabisa mwanzo, rangi na nini zinaanza kuwekwa.
Kama miezi 3.
Najua kwa ofisi kubwa kama hii lazima akaunti imeumia vile vile. Kiasi gani labda una kama uta mind kushare na sisi ambacho kimetumika kwa karabati na nini?
Siwezi kuzungumzia hilo. Yeah.
Sawa. Labda kwa mtu ambaye anaitazama sana tazama sasa hivi na kama anaona hivi Tessy umefungua ofisi yako kufanya makeup, mjini ziko nyingi sana hizo. Kipi special ambacho pengine anaweza kuja kukuta kwa Tessy na sio sehemu nyingine yoyote?
Anaweza akaja akapata huduma nzuri zaidi kuliko sehemu nyingine zote. Makeup kila mtu anafanya, lakini ya kwetu ni super zaidi. Yeah.
Nimemwona baba yako na mama yako hapa na tangia tumefika tumewakuta hapa. Nataka kufahamu kwa kiasi gani pengine wameplay part kwa kusupport kwenye hili.
Wameplay part kubwa sana ambayo hakuna mtu yote anaweza kuiplay na siwezi kuielezea, lakini wameplay part kubwa sana. Yeah.
Sawa, mbali na kusema wameplay part kubwa, wale wote ni baba yako na mama yako mzazi kwa maana ya wadamu kabisa.
Yeah.
Safi, kwa ushauri pengine vitu gani ambavyo wamekuwa kushauri kwamba walikushauri vile vile kuingia kufanya hii biashara?
Yes. Amenishauri pia. Kwa sababu ni watu ambao nawashirikisha kwenye kila kitu. Yeah.
So kwa kifupi wazazi wako ni watu ambao wana support kile ambacho unakipenda.
Yes. Ambacho ni kizuri pia. Yeah.
Sawa, labda ndio itaanza kazi rasmi ama leo tumeizindua tena kutoka kuna muda wa kupumzika kabla ya kuanza kazi?
Ndio imeanza kazi rasmi.
Makeup za kike tuna wanaume wanafanyika hapa.
Labda kama kina Mama Chogo. Yeah.
Safi, unajisikiaje sasa kwa hatua ambayo umeweza kufikia siku ya leo? Unaona kabisa watu wamekuja kusupport na wamepata ofisi kubwa kama hii. Binafsi kwako hili linaongea nini?
Namshukuru Mungu sana kwa kweli. Sina kikubwa nachoweza kusema, lakini namshukuru Mungu sana kwa nilipotoka na mpaka nilipo.
Nimemwona mtoto wako Moza hapa na by the way umekuwa unakaa naye na nini. Nikajiuliza baba mzazi wa mtoto hukumwalika ama pengine hukupenda wepo hapa kwa maana ya Aslay.
Na sikumwalika. Yeah.
Na ni kwa nini?
I think kila mtu ana mipaka yake. Yeah.
Mipaka hiyo kwamba maana ni jambo la kimaendeleo tu, sidhani kama angeshindwa kukusupport pengine.
Nikizungumzia mipaka, yani kila mtu anakuwa amesha move on kwenye njia zake na mimi na njia zangu. Kwa labda mimi kuna vitu vinani limit au yeye vinamlimit, ndio mipaka. So kila mtu ana mipaka yake. Yeah.
Lakini kama familia, kwa sababu unaamini mtoto anaendelea kuwaunganisha, bado ile bonde ipo.
Yes, bond ipo, yani when it comes kwenye swala la mtoto lazima tutashirikiana. Yeah.
Safi, kwa kiasi gani pengine umekuwa unapambana? Kwa sababu naamini mbali na kupambana unakopambana, watu wengi wamekuwa wanajenga picha tofauti. Mtoto wa kike kama wewe akiona unamiliki ofisi kubwa kama hivi, kuna maneno waga yanazuka, pengine kuna mtu yuko nyuma na kusupport na nini. Nataka kufahamu upambanaji wako na wewe mwenyewe, je, 100% ndio umeweza kushiriki katika kuwekeza nguvu yako kifedha hapa?
Yani nyuma yangu mimi kuna mtu ambaye ni mimi mwenyewe. Yani kuna mimi, kuna mimi, kuna mimi, kuna mimi mwenyewe. Nyuma yangu yani ni kuna mimi, kuna mimi, kuna mimi. Kwa ni mimi mwenyewe ambaye nimeweza kupambana kufika hadi hapa nilipo. Yeah.
Sawa, Tessy, labda nikurudishe kidogo siku mbili za hivi, kwa maana jana, juzi na nini, kuna vitu vingi vimekuwa vinaendelea mitandaoni kumhusu baba mzazi wa mtoto wako Aslay, kwamba amempiga mama mzazi wa mtoto wake mwingine. Wewe ukiwa ambaye mtu ambaye umeshawahi kupata naye mtoto, nataka kufahamu hizi taarifa ulizipokeaje?
Nilizipokea, sikuzipenda kwa sababu si nzuri. Yeah.
Na binafsi tangia mmeanza kuwa naye pamoja, ilishatokea moment kama hii kupigwa, kunyanyaswa na nini?
Hapana. Haijawahi kutokea.
Kwa mtu ambaye pengine manake yeye mwenyewe aliandika kwenye Instagram yake kwamba kuna watu wanataka kumchafua na nini. Wewe ambaye umekaa naye kwa muda mrefu, inawezekana sisi tunamtazama tu kwa nje. Aslay ni mtu wa namna gani?
Aslay ni mtu ambaye mkarimu, mstaarabu, ana utu. Yeah. Na kama kitu hakijampendeza si mtu wa kuongea. Anaweza kainuka kaondoka, lakini si mtu wa kupiga.
Alivyoposti siku ile kujibu ama kujitetea, ulipata picha gani? Ulielewa pengine ameumia sana na unavyosema sio kampelekee kufanya vile?
I think pengine ilimuumiza, sijui sana, siwezi kuongelea sana. Yeah.
Safi. Tessy, nakumbuka tumeenda Kigoma wote kwenye miaka 10 ya Diamond. Baada ya kurejea mambo mengi yakawa yanaendelea pale. Na wewe mwenyewe nikaona hadi maisha yako social media yalibadilika. Kuna baadhi ya post ulikuwa unaweka unafunga mpaka comments. Pengine kutokana na life ambayo ilikuwa inaendelea ikisemekana kwamba wewe na Diamond maybe kuna kitu kinaendelea. Sijui ulikuwa unazipokeaje hizi na zina ukweli kiasi gani?
Zilikuwa hazinipendezi kwa sababu mimi na Diamond hatuna kitu chochote, tunaheshimiana, hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yetu. So zilikuwa zinanikwaza kwa sababu watu wanapenda kuongelea vitu ambavyo hawavifahamu. Yeah.
Na urafiki wako na Diamond ulianzaje? Ulikujaje kujaje?
Hatuna urafiki wa hivyo kusema eti ni washikaji hivyo, hapana. Ni just mambo poa.
Tunaamini mambo yanavyotokea yanakuwa na impact mbali tofauti tofauti, kwa maana kwamba anaweza akajenga ama kuharibu. Kwako wewe, haya masuala ambayo yamekuwa yakizungumzwa kati yako na Diamond yamekuharibia, yamekutengenezea ama nini?
Kitu kama kinaongelewa ni cha kweli waga kinaharibu. Lakini kitu ambacho watu wanaongea ambao hawakujui, hawakufahamu na hawajui pia wanachokiongea, waga hakiharibu kitu. Yeah. Ila nilikuwa tu natamani watu wajaribu kuongea vitu ambavyo wana uhakika navyo. Yeah.
Binafsi labda kwa watu ambao ni wa karibu wanaokuzunguka, nadhani waga wanakuuliza vile vile kuhusiana na hivi hizi tetesi zilivyoanza kutokea, familia yako labda kwa maana baba na mama walikaa kukalisha chini kukuuliza test ni ukweli ama ni nini?
Wazazi wangu sio watu wa mitandao.
So means walikuwa hawajui kinachoendelea.
Na wajui. Yeah.
Safi. Kuna mastaa wengi ambao waga wana address some issues kama zinatokea. Kwa mfano kama tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea, wapo wengine ambao wangekuja social media na kuclear hii kitu kama haipo. Baadhi ya mastaa wengi Bongo, especially hata wewe vile vile, mmekuwa ni watu ambao mambo kama haya yanavyotokea mkai hamsemi chochote, like mnakaa kimya. Ni kwa nini? Waga unapenda kuona pengine hizi stories zinaendelea na zinakuwa kubwa?
Leo hapa nasema nakataa na kanusha, lakini still wataendelea kuongelea ambacho wanakiamini wao. Kwa ndio maana unakuta watu wengi wanaona haina haja ya kusema kwa sababu wenyewe wanaongea kila wanachojisikia wao. Yeah.
Diamond asha kutafuta vipi, like unajua kuna zile stories zinazungumza between nyinyi wawili, kukaa mkazungumza na nini, like yo kinachoendelea na hizi rumors ambazo zilizopo.
Hapana.
Story gani ambazo unaweza mkakaa mkapiga na Diamond sana sana ambazo unaweza kushare na sisi?
Maisha tu. Yeah.
Amekushauri chochote katika hiki ambacho amekifanya hapa leo, kwa maana mchango wa mawazo ama chochote?
Hapana. Yeah.
Na hukumwalika kabisa?
Hapana.
Kwa nini na yeye alikualika kwenye miaka yake 10 ambayo ilikuwa ni special, na wewe siku ya leo pengine hata memba mmoja ama mwanafamilia yote wa WCB tungemuona hapa, kwa nini haijawa hivyo kwako?
Nimejaribu kualika wale watu wangu wa karibu sana na familia, sikutaka watu wengi sana. Yeah. Yeah.
Safi. Tessy, labda kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi ni mwanamke mpambanaji, mfanya biashara, unadhani ni kitu gani ambacho unaweza kumuinspire mtoto mwingine wa kike ulicho wewe ambacho umeshakipitia na nini?
Ni kwamba wasikate tamaa, wasivunjike moyo, maisha ni kupambana. Unaweza ukaanguka lakini usichoke, ni kuinuka na kupambana. Yeah.
Ushapata DMs za watu ambao wanaomba ushauri kwako?
Nyingi sana.
Kwa nafasi yako labda kuna namna yote unajiandaa kutoa platform, kwa sababu na mimi nimefungua ofisi, utaajiri vile vile.
Yeah, nimeshaajiri. Yeah.
Ofisi yako inafanya kazi wangapi?
8.
8.
Yeah.
Na kutoka kuna maongezeko kadri ya mambo yanavyoenda.
Inshallah. Yeah.
Ndoto yako kubwa ni nini labda baada ya kufungua ofisi kama hii, makeup na nini? Naamini kuna zile ndoto kubwa ambazo unaziota, ni zipi hizo?
Yani ndoto zangu kubwa ni kuja kuwa mfanya biashara mkubwa, yani ambaye nakaa tu sehemu na control, yani 1 2 3, yeah.
Like a boss.
Yes.
Okay. Criticism ni kitu ambacho hakiepukiki kwa watu ambao wana criticize ama kukuponda kwa katika kitu unachokifanya. Naamini hata hili ulilofanya wapo wengine ambao wanaponda. Unaweza ukaambia nini labda leo?
Mimi nawashukuru kwa sababu hao wanaoponda au wanaokuwa wanachukia ndio watu ambao wanatupush zaidi kwenye mafanikio. So mimi nawashukuru sana, pia nawapenda wote. Yeah.
Haijawahi kutokea time ukakata tamaa kutokana na maneno ya watu?
Sijawahi kukatishwa tamaa na maneno ya watu.
Tessy ni mtu wa namna gani ambaye akiwa amekaa nyumbani na anasoma mambo yanayoendelea mtandaoni kuhusu yeye, huwa anakuwa ni mtu wa namna gani?
Mimi ni mtu ambaye mimi napenda sana movie.
Mimi kinaweza kikatokea kitu mtandaoni kunihusu mimi, nafanya kabisa kushtuliwa. Tessy, umesikia kitu fulani? Kwa mimi sio mtu wa kupekura pekura sana mitandaoni. Yeah.
Safi, labda tushare sasa kuhusiana na ofisi kwa mtu ambaye anataka kuja hapa kwenye huduma na nini, tunapatikanaje nini?
Tunapatikana Kijitonyama, Alimaua B, shule ya Mama Salma Kikwete. Akifika mazingira hayo wataona vibango ambavyo vinaelekeza hadi hapa ofisini. Yeah.
Kwa mawasiliano, labda namba za simu, mwingine anataka kupata maelezo zaidi.
0675 718 718, ama wanaweza kupitia Instagram page yetu Tessy's Touch. Yeah.
Umependeza leo sana kwanza.
Thank you.
Alikupendeza na nani? Ni Tess, ofisi yako ndio imekutengeneza hivi ama mfanya makeup sana nyingine?
Ni ofisini kwangu. Yeah.
Bwana, asante sana kwa time yako na hongera.
Shukran.